Mke wa kwanza wa Adam alikuwa sio Hawa. Na mtu mwingine nikiongea hivyo ataanza kukataa, oh, wewe unaanza kuongea nini? Lakini ukumbuke taarifa ukitaka kuzitafuta lazima ukakitafuta kitabu cha Yashari ambacho kwa bahati mbaya hakiko kwenye hii Biblia ya vitabu 66 ambayo tunaisoma makanisani. Sasa mke wa kwanza wa Adam alikuwa anaitwa Lilith na siyo Hawa. Mke wa kwanza wa Adam alikuwa anaitwa Lilith na siyo Adam. Na waumini wa dini mbalimbali duniani hawataki kuambiwa kitu tofauti juu ya Biblia. Na japo wameshika vifungu vya Biblia, ila hawajui kuwa Biblia pia hii tunayoisoma imepitia changamoto nyingi sana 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 mpaka kufikia hapo ilipo. Biblia kwanza imeandikwa katika lugha tofauti tofauti na katika lugha ya Kiebrania baadaye, lakini Biblia imetafsiriwa mara 1648. Sasa hii ina maana kuwa kuandikwa kwa Biblia mara au kutafsiriwa kwa Biblia mara 1648 lazima kutamaanisha kuwa lazima kuna taarifa nyingi sana zimepotea, hata wakati mwingine kupoteza maana kabisa ya jambo. Sasa unajua, taarifa inapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna kitu huwa kinapungua na kile kitu au kinaweza ikapoteza maana ya ile ya kwanza kabisa. Kumbuka tunasema Biblia imetafsiriwa mara 1648 mpaka hivi ilivyotufikia, ndio maana yake. Kwa hiyo mke wa kwanza wa Adam hakuwa Hawa. Mke wa kwanza wa Adam alikuwa anaitwa Lilith.
Nahisi umemsikiliza vizuri huyo anayejiita Mwalimu Isaya Benson kama sijakosea. Unasema ya kwamba Biblia imetafasiriwa mara 1000 sijui mia ngapi huku imepitia changamoto. Sasa mimi na maswali kadhaa ambayo nataka unijibu, alafu baadaye nitaenda kukusomea. Najua Biblia haujaisoma vizuri, yaani najua kabisa Biblia hujaisoma vizuri, na hiyo nayosema ya kwamba Biblia imetafasiriwa mara 1000 sijui mia ngapi, umekariri kutoka kwa baba yako, maana hata baba yako mwenyewe alishagawahi kusema hivyo hivyo kwamba Biblia imepitia zile changamoto, watu wakaipekua wakaichambua mara 1000 sijui mia ngapi ndo tukaletewa hapa. Sasa huyu aliyeichambua hii Biblia tunayoisoma sisi akatutolea vitu baadhi, akatuwekea vitu baadhi, yuko wapi tumhoji maswali? Kwa nini aliweza kuichambua, kuitafasiri Biblia, kuichambua chambua, akatoa hiki akaweka hiki, akatoa hiki akaweka hiki, kwa nini? Na hicho alichokitoa kiko wapi? Sasa umesema ya kwamba Adam mke wake wa kwanza hakuwa Hawa. Sasa nataka uniletee kitabu ambacho au Biblia ambayo ilikuwa haija, kwa sababu umejaribu kusema ya kwamba ili tukuamini, umesema ya kwamba Biblia imetafasiriwa, si ndio hivyo? Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba katika yule mchambuzi aliyekuwa anaichambua hii Biblia anatoa hiki, anaweka hiki. Kwa hiyo maana yake unataka kusema alitoa yule mke wa kwanza wa Adam, sijui namuita Lilian, akatoa akatuwekea Hawa. Sasa nataka utuletee kile kitabu cha kwanza ambacho kabla haijatafasiriwa au haijachambuliwa hii Biblia tukaletewa Hawa, utuletee Biblia ambayo ameandikwa pale nani? Lilian. Hilo ndo swali langu la kwanza. Tunakitaka hicho Biblia, hiyo Biblia ambayo wewe unaizungumzia ambayo haipo huku, tunaitaka. Si unasema imechambuliwa, sasa tunataka kile cha kwanza ukilete hapa, we Mwalimu Benson, G Benson, sijui nani Isaya. Swali langu la pili, kwa hiyo kama unasema kwamba mke wa kwanza hakuwa Hawa, kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Adamu alikuwa na wake wawili. Na kama hakuwa na wake wawili, kwa hiyo nataka kusema ya kwamba Adamu alioa mke wa kwanza akaachana naye akaja tena akaoa Hawa. Ndo maana yako hiyo, kwamba najua yani utakuwa yani maana yake kutakuwa kama kuna maana mbili, mojawapo lazima iwepo. Kama Adamu mke wake wa kwanza hakuwa Hawa, Kwa hiyo nataka kusema mke wake mkubwa alikuwa huyo Lilian. Maana yake je, alikuwa na wake wawili? Na kama hakuwa na wake wawili, maana yake alimuoa kwanza huyo wa kwanza, akaachana naye, akaja tena akaoa Hawa. Nataka hayo maswali yangu nijibu. Sasa nataka nikusomee Biblia kwa sababu Biblia haujaisoma vizuri na najua umekalilishwa tu, yaani umekalilishwa kwamba hiki moja mbili tatu. Sasa nataka nikusomee Biblia sasa upate kuelewa kwamba nataka nikusomee Biblia namna ya mke ambaye tunamjua ndo mke wa kwanza wa Adamu, jinsi alivyopatikana mpaka akaitwa mke Hawa. Hii Biblia ambayo wewe unasema imechambuliwa, mimi sasa nataka nikupe mke wa kwanza wa Adamu. Nataka nikuonyeshe mke wa kwanza wa Adamu ambaye wewe unasema hakuwa yeye ndo wa kwanza. Sasa mimi nataka nikupe awe mke wa kwanza. Kwanza leo hiyo isikilize na uiweke kwenye ubongo wako, na hiyo ikalili, maana tunakalilishwa. Kalili na hii sasa nitakayoenda kukutolea hapa. Wana wa Mungu, katika nyakati hizi walimu watakuwa wengi sana, alafu watakuwa wanafundisha mafundisho ya danganyayo. Mojawapo ni yaka kajamaa. Kana mafundisho fulani hivi na kafuatiliaga kidogo, kana mafundisho fulani ya kipepo kipepo fulani hivi. Sasa kwa nyakati tulizonazo hizi, yani hizi nyakati ukweli tutauzungumza. Biblia inasema na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa lazima hii kweli tuizungumze ili watu ambao wamekusikiliza wakaamini ya kwamba mke wa kwanza hakuwa Hawa. Sasa mimi nataka niwaambie ule ukweli kupitia maandiko. Kwanza hujasoma hata maandiko hapo, umetoa tu kwenye ubongo wako ukatuletea. Sasa mimi nataka nikupe kwenye maandiko uikalili hiyo. Sasa nataka tusome wote kwa pamoja. Hata wewe ambaye umezungumza hicho kitu, nataka tusome wote kwa pamoja. Soma kitabu cha Mwanzo, nataka tusome leo, tutasoma ndani leo, tutasoma mpaka tumpate mke wa kwanza wa Adamu alikuwa anaitwa nani. Nataka tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 21 hadi 25. Mwanzo mbili, Mwanzo mbili, Mwanzo mbili mstari wa 21 hadi 25. Mwanzo mbili, 21, 25. Biblia inasemaje? Tutaenda kwa hatua kwa hatua ili wote tuelewane. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika wanaume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. 25 inasemaje? 25 inasema hivi: nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Hapa hatujapata jina la mke wa kwanza, ila nimekusomea hapa ili tuone chanzo cha kupatikana mke wa kwanza wa Adamu. Yaani mke wa kwanza wa Adamu alitoka wapi? Tunakuja kuona alitoka katika ubavu wa Adamu baada ya Mungu kumpa usingizi mzito. Sasa nataka sasa nikakupe jina la mke wa kwanza wa Adamu. Naomba hapa tuelewane kwa umakini. Tuelewane kwa umakini. Najua wafuasi wa huyu jamaa mtanitukana, lakini mimi nakusomea maandiko, unitukane. Ukweli mimi nimeshausema, sitaki roho za watu zilizopo hapo mtandaoni zipotezwe na hawa watu ambao wanajaribu kuwalaghai walimwengu. Sasa kuna baadhi ya watu sasa tumekuja kuwakataza ninyi mnawalaghai watu. Ukweli tutausema, yani tutausema ukweli kwa namna yeyote, haijalishi usiku, mchana, jioni, majira gani mvua inanyesha, ukweli tutauzungumza. Sasa nataka usome kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Kutokana na muda wetu Nataka tu wewe mwenyewe ukipata muda wako vizuri, soma kuanzia ile mstari wake wa kwanza, utatiririka Mwanzo 3 hiyo, utatiririka mpaka mstari wa 16. Kwa sasa mimi nitakusomea mstari wa 17 kwa sababu hii Mwanzo 3 ndo ule wakati ambao nyoka inasema basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Ndo wakati ule ambao nyoka alimtokea yule mwanamke akamdanganya, sijui tunda la mema na mabaya, sijui nini. Ndio ipo hapo kwenye Mwanzo 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Sasa nataka nikusomee mstari wa 17. Biblia inasemaje? Twende vizuri. Wewe utasoma tu kwanza 1 hadi 16. Mimi leo nitakusomea 17, alafu tutaenda sasa kujua jina la mwanamke wa kwanza. Biblia inasema hivi, akamwambia Adamu. Hapa ni Mungu sasa anamwambia Adamu. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale. Hapa Mungu anamwambia Adamu ya kwamba kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, mke wako, mke wako, mke wapi wapi, mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale. Huyo ni Mungu anamwambia Adam kwamba Adam, nilikukataza huu mti usiuguse, huu mti haufai. Wewe kwa sababu umesikiliza sauti ya mke wako ukakubaliana naye ukala, ni mke wake. Sasa huyo mke ni nani? Tumesoma hapo Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 hadi 25. Hatujapata jina la mke huyu ambaye alitoka katika ubavu wa Adamu, hatujalipata. Sasa nataka nikakupa sasa hilo jina. Soma kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo 3 mstari wa 20, ndio pointi yangu. Mwanzo 3:20. Biblia inasemaje? Biblia inasema Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. 22. Bwana Mungu akawafanya Adamu na mkewe Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Sijui tunaelewana? Hii ni Mwanzo 3:20 pamoja na 22. Sasa nikusomea tena kitabu kingine, Mwanzo 20 na Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Biblia inasemaje? Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Sasa my brother unayejiita mwalimu nani? Mwalimu Isaya, wewe hicho kitabu kinachokuambia kwamba mke wa kwanza wa Adamu hakuwa Hawa ni kitabu gani na kiko wapi na kwa nini watu hatukisoma hicho kitabu? Yaani kiko wapi hicho kitabu? Katika nyakati hizi, wana wa Mungu, hebu kuweni makini sana na hawa walimu wanaokuja, na ndio maana tunatamani kila mtu aweze kuijua ile neema, aweze kujua ule ukweli, kwa sababu ndio hivi vitu vinatokea, watu wanawadanganya. Kwa sababu sasa hivi kuna maelfu ya watu wamemwamini huyu jamaa kwamba mke nimejaribu kuangalia hata kusoma comedy za watu kwenye akaunti yake. Mwingine anakuambia upo sahihi. Upo sahihi kwa lipi? Udhibitisho gani ambao unakuonyesha kwamba jamaa yupo sahihi? Haya, yeye hajasoma hata Biblia. Mimi nimekuletea sasa mke wa kwanza wa Adamu, chanzo cha kupatikana kwake mpaka anakuja kupewa jina la Hawa. Na ndio maana nimekuuliza maswali, wewe my brother, wewe unayejiita Benson, jui Benson, jui nani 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 Isaya, nimekuuliza kwa unataka kusema Adamu alikuwa na wake wawili au alioa akaachana naye ndo akaoa tena Adamu? Hawa watu hawa wanajaribu kutudanganya, kutuona kana kwamba sisi hatujielewi.
Katika nyakati hizi za mwisho, yani watainuka watawadanganya, lakini kuna watu ambao watainuka pia watasema ule ukweli. Yani ukweli tutasema, ingawa ndio hivyo, wasema ukweli siku zote wanachukiwa. Yani ni kwamba wanachukiwa, wanatukanwa, wanafuatiliwa kiasi ya kwamba hawataki hata watu, yani hawataki hata waonekane. Sawa, yani sawa, tutafuatiliwa, tutafanyweje, lakini injili lazima tuihubiri. Yaani ukweli tutauzungumza. Tena katika nyakati hizi za mwisho tutazungumza ukweli ili watu hata mtu anapoingia mtandaoni, anapokutana na kitu kama hiki, ajue kabisa kwamba ule ukweli ni upi kati ya hiki kinachozungumzwa na hiki nilichonacho katika ubongo wangu, kipi cha ukweli. Sasa ndio hivi unaaminishwa eti mke wa kwanza wa Adamu hakuwa Hawa. Ama iblaza, hapo umetupiga bwana. Hapo umetupiga. Yaani ninyi sasa hivi mmekuwa watu ambao mnaamka tu kwenye usingizi mnatafakari tu. Alafu mkishatafakari ukiliona kwenye ubongo wako wewe ilipo sawa unalileta. Ndio hivyo hivyo baba yako naye akasema kwamba eti siku Yesu akirudi atashukia airport, sijui nitatembelea gari langu, sijui atapenda kukaa kwanza na mimi. Chinga kabisa ule yani. Ndio na watoto mko hivyo hivyo. Unasemaje kwamba mke wa kwanza wa Adamu hakuwa Hawa? Kwa lipi? Kwa nini? Yaani maandiko gani ambayo yanatueleza kwamba mke wa kwanza hakuwa Hawa? Wapi palipoandikwa? Wakati hapa tunasoma mpaka tunajua mke alitoka wapi. Alitoka katika nyinyi mnasomaga Biblia gani nyie? Kuna wakati mwingine yani nyinyi nawauliza nyinyi mnasomaga Biblia gani ambayo inawaambia maelezo yenu hayo mnayoyazungumza. Sauti ya mtu aliaye nyikani. Ukweli nitausema ili watu wawe huru. Mungu awabariki sana. Amen.